Baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Aibo. Ay, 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 ay. Aibo. Boza, boza, ay, aibo. Baba, sini wa baba, baba.
Peperushe kofia ya ODM, kofia ya ODM, kofia ya ODM. Aya, nikisema ODM unasema tuko tayari, si namna hiyo? ODM, ODM, munataka nini? Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Robert Alai kwa kualika sisi hapa leo ili tuje tushirikiane na watu ya Kileleshwa Ward. Yeye ni kiongozi ambaye anapenda maendeleo na tumetoka na yeye mbali, tumekuwa na yeye mbali kwa safari mbali sana, na wakati leo amesema tukuje hapa, ilibidi tuache kazi yoyote tunafanya tufike hapa ili tuje tusaidiane na yeye. Huyu Alai ni mtu ambaye anahudumia watu yake sana. Songa kidogo hivi. Mtu ambaye anahudumia watu yake sana, na ni mtu ambaye amejali maslahi ya watu yake katika wodi yake. Bwana Alai, tunasema hongera, tunasema hongera kubwa sana. Jambo la pili, sisi kama watu ya ODM, sisi kama nani? Sisi kama nani? Sisi kama watu ya ODM lazima tukae pamoja, tubaki pamoja vile baba alituacha, si namna hiyo? Baba alituacha katika chama chetu cha ODM. Hakuacha sisi kwa barabara, hakuacha sisi kwa mtaro, hakuacha sisi kwa sakafu. Baba aliwacha sisi ndani ya chama chetu cha ODM na alituacha kwa serikali ya broad base, si namna hiyo? Sasa hapa Nairobi, hapa ndiyo kikao kuu ya chama chetu cha ODM. Mimi nimesikia juzi mtu mwingine wazimu, mtu wazimu, kichwa imeruka, ati anasema ODM imekwisha hapa Nairobi. Si mmesikia akisema hivyo? Tunasema shetani, shetani afanye nini? Mimi nimeshangaa na hiyo mtu. Mimi nataka huyo mtu apimwe akili, apelekwe Mathare. Huyo mtu si mnamjua? Ati huyu Gachagua anasema ati sasa ODM imekwisha hapa Nairobi. Mimi nataka kueleza yeye ya kwamba ODM ilikuwa Nairobi na itakuwa Nairobi na ndio chama cha hapa Nairobi. Yeye wakati alikuwa anaiba mali huko Nyeri huko, wakati ndugu yake alikuwa governor hapa Nairobi ilikuwa ODM. Yeye mwenyewe ndio mgeni hapa Nairobi, ametoka sijui huko, sijui Wamunyoro, sijui huko inaitwa nini huko kwao. Yeye mwenyewe ni hapa, yeye mwenyewe ni mgeni hapa Nairobi na anaongea juu ya Nairobi. Mimi nataka kueleza yeye kama official ya ODM ya kwamba asicheze na chama ya ODM. Chama ya ODM sio chama ndogo ndogo kama hii kifaranga hii yake inaitwa nini? DCP. Hii chama ya kabila moja hii ambayo anaeneza huko ndani ya kijiji huko. Yeye anafikiri ODM ni kama hii chama ndogo hii anatembea nayo huko kijiji yake ya Wamunyoro. Hii ni chama ya kitaifa. Hii ni chama ambayo inatawala Kenya nzima. Chama yake hata hana MCA. Na kila saa anaongea juu ya nini? ODM. Mimi nataka kueleza yeye akome kabisa kuongea juu ya ODM.
Ni mbaya, ni mbaya. Chama ya ODM, chama ya ODM ni chama ya kitaifa ambayo iko na kabila yote hapa Kenya. Chama ya ODM ndio governor ya Wajir, ndio governor ya Garissa, ndio governor ya Tana River, ndio governor ya Kilifi, ndio governor ya Mombasa, ndio governor ya Kakamega, ndio governor ya Busia, ndio governor ya Migori, ndio governor ya Kisumu, ndio governor ya Turkana. Yeye ajui, yeye anasema nini bwana? Shetani. Chama ya ODM ndio chama kubwa hapa Nairobi. Hata hii governor ya Nairobi ni jina tu ako nayo ya UDA. Ni ODM ndio governor hapa Nairobi. Anatembea tu na koti ya yellow tu. Koti ya yellow peke yake, lakini wale wanaongoza county assembly, wale wanafanya serikali hapa Nairobi ni chama ya ODM. Asicheze na chama ya ODM. Asicheze na chama ya ODM. Na awache hiyo matusi anapiga kila siku juu ya ODM. Na akicheza tutawekea curfew hapa Nairobi. Hata tembea hapa Nairobi, asicheze na sisi. Yeye hajui ODM. Yeye anafikiri sasa imenyeshewa, Simba amenyeshewa, nafikiri ni paka. Tutatoa makucha hapa Nairobi ya ODM. Na awache hiyo kila siku juu ya ODM. Na akicheza kafu hapa Nairobi, hata tembea hapa Nairobi, asicheze na sisi. Yeye hajui ODM. Yeye anafikiri sasa paka imenyeshewa, simba amenyeshewa, nafikiri ni paka. Siku ile tutatoa makucha hapa Nairobi, hata toka huko Manyoro pale anaishi huko nyumbani huko. Na sisi kama watu ya ODM tutahakikisha kwa njia yoyote ya kwamba wale watu wamechaguliwa kama MCA, wale wamechaguliwa kama mbunge ambaye wako kazi sahihi na governor Nairobi 2027 atakuwa chama ya ODM. Tuko na mpango. Mbunge hapa Dagoretti North atakuwa ODM. Mbunge Lang'ata atakuwa ODM. Mathare atakuwa ODM. Ruaraka atakuwa ODM. Embakasi East atakuwa ODM. Makadara atakuwa ODM. Kibra atakuwa ODM. Governor atakuwa ODM. Senator atakuwa ODM na Woman Rep atakuwa ODM. Andika pali leo vile nimewaambia nyinyi, mtakuja kujua sisi ndio tunajua na wewe hujui, umetoka Wamunyoro. Tumeelewana? Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Kama mbaya, kama noma. Na wewe Gachagua, wewe nani? Wewe nani? Wacha kutoa hizi vitisho baridi baridi unatoa kila siku hapa Nairobi. Hapa Nairobi sio kwako bana. Hatuishi kwako. Sisi sio wageni. Hapa Nairobi sio pali unaita sijui Mount something. Hapa ni Nairobi City. Hii sio Mount something, hii Mount something sijui mlima, sijui mlima. Wewe enda tafuta mlima yako. Hapa Nairobi hakuna mlima. Wewe umeona mlima hapa? Mlima ambayo iko hapa Nairobi ni Ngong Forest, Ngong Hills. Ndio mlima iko hapa Nairobi. Wewe enda tafuta mlima yako pale ingine. Na ukileta nyokonyoko, ODM itakuonyesha ya kwamba hapa Nairobi ni ODM. Tumeelewana ha? Kwa sababu hii mtu ametuchokesha. Kila asubuhi ni matusi. Kila asubuhi ODM imekwisha. Kama wewe umekwisha, umekuwa impeached, umefutwa kazi, hiyo sio ODM. Wale wamekufuta kazi ni sisi kwa sababu ya tabia chafu ambayo uko nayo. Tumeelewana? Wangapi wanasema hapa ni ODM Nairobi? Sasa tutafanya hivi. Sisi tutahakikisha ya kwamba chama chetu cha ODM hapa Nairobi kama ngome yake, tutahakikisha ya kwamba wabunge wetu wote wamechaguliwa Na MCAs na senator na governor. Na huyu Sakaja. Huyu Sakaja kama ako bado na tamaa ya kurudi kama governor hapa Nairobi, akuje ODM. Kama atabaki pale ako, atangoja mpaka Yesu arudi. Hakuna mtu atachagua yeye. Tumekubaliana? Hiyo sasa pale anakaa huko, sasa hiyo atajisaidia kivyake. Sisi tutamsaidia kama atakuja ODM. Kama sio hivyo, sisi kama ODM tuko na candidate yetu ya governor, tuko naye. Na wale wameenda huko kwa Linda Uhuru Kenyatta, si mnamjua? Wanalinda Uhuru. Ati Uhuru baada ya kustaafu anataka watu ya kulinda yeye. Sasa amekodesha watu wetu ya ODM kwenda kulinda yeye huko nje. Hawa sasa ni kama watchmen ya Uhuru Kenyatta. Waendelee kulinda yetu. Wakule siku sasa wanapiga sisi ati siku hizi tunatoa pesa kwa harambee, na hawa pia nimeona walikuwa watu maskini zaidi. Siku hizi wanatoa pesa kwa harambee. Jana wengine anasema niko na 500,000. Hiyo ni pesa ya Kenyatta. Hiyo mtu hata chai hawezi kununulia mtu. Hata chai hawezi kununulia wewe. Hiyo ni pesa ya Uhuru. Hiyo ni pesa ya Uhuru Kenyatta. Na sasa wanajiita linda mwananchi na nini? Hiyo ni linda Uhuru Kenyatta. Hakuna mwananchi unalinda, unalinda mtu mmoja peke yake. Unalinda mtu mmoja na mashamba yake. Ndio unalinda na mali yake. Hakuna wananchi mnalinda. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi kwa kumalizia. Sisi tunataka tusaidie wananchi. Tunataka watu wetu ya ODM wafaidike katika serikali ya broad based. Na lazima pesa itoke juu ikuje wapi? Yeah. Na hatuna ruhusa, hatuombi mtu yote ruhusa kwa kusaidia watu yetu. Kama wewe umesaidika zamani, we nyamaza. Wakati walikuwa wanapeleka makanisa yao milioni 50, 100, tulikuwa tunaangalia kwa macho. Sasa ni saa hii ni wakati yetu ya kusaidia watu ya OD. Bas. Kwa hiyo machache, wacha nitoe mchango yangu. Si nimeongea? Nimeongea ama sijaongea? Nimeongea ama sijaongea? Sasa mimi hapa nilipokuja sikufikiria watu ya ODM ya maana kama nyinyi iko hapa. Nilikuwa nimekuja na 1 million, lakini sasa nimeongeza, nimeleta 2 million shillings.
Huyu anaitwa Sheikh Nur. Mungekuwa wajanja mungekuwa hapa. Sheikh Nur. Huyu anaitwa Sheikh Nur.
Asante sana.